Mtazamaji, ni siku ya pili ama sehemu ya pili ya ibada ya ukombozi wa kurejeshewa kibali, na moja kwa moja leo Jumamosi, mtumishi wa Mungu ametamatisha sehemu ya pili ambako hitimisho itakuwa ni siku ya Jumamosi, itakuwa ni siku ya Jumanne hapa hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Kumbuka kwamba tunaelekea katika kongamano kubwa kabisa ambalo litakwenda kufanyika Manyata Jumatano ijayo tarehe 25 hadi Ijumaa tarehe 27. Tuende tukazungumze na watu wa Mungu ambao leo wamepata nafasi ya kuhudhuria ibadani leo Jumamosi, sehemu ya pili ya ukombozi wa kibali.
Nina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Brenda kutoka Kiwawa.
Kutoka?
Kiwawa.
Kutoka Kiwawa. Leo umehudhuria ibada sehemu ya pili ya ukombozi wa kibali, ni kwa namna gani umemwona Mungu kwenye maisha yako?
Kiukweli leo ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini nimekutana na nguvu kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Umekutana na nguvu kubwa na ni siku yako ya kwanza kufika hapa. Nani alikupa taarifa za huduma ya ukombozi, ama pengine ulitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii? Nani amekupa taarifa za kufika hapa huduma ya ukombozi?
Nilikutana na jirani yangu asubuhi, akaniambia, huwa tuna tabia kuitana mke mwenza utani.
Ndio.
Akaniambia naenda kwenye maombi, wapi? Akaniambia huko chini kwa Maji ya Chai.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Sijui kama nitaenda, yani sikuwa na uhakika kama nitakuja, lakini ilifika muda ameshavaa namuona kabisa yule ndo anatoka. Nikamwambia nisubiri nije twende. Kweli alikuja akanisubiri na nimefurahi leo kufika hapa.
Ndio.
Nimeondoka na kitu kikubwa sana, pia nimejifunza vitu vingi sana.
Hakika Mungu ni mwema. Waalike watu watatu ambao unatamani Jumanne mje kuhitimisha ibada ya kupokea kibali hapa ukumbini. Nani na nani unatamani kumwalika?
Nawaalika majirani zangu wote, marafiki zangu wote.
Asante, ubarikiwe.
Naitwa Angel Richard, natokea kambi ya pili.
Ndio. Unatokea kambi ya pili. Leo ni siku ya pili ya ukombozi wa kibali. Ni kwa namna gani unaenda kumwona Mungu kwenye maisha yako, Angel?
Najua Mungu anaenda kunitendea mengi sana. Sana kabisa. Namwamini Mungu sana.
Ndio.
Ndio.
Na Jumanne ni siku ya kuhitimisha na kukanyaga mafuta, utakuwepo?
Ndio.
Waalike watu watatu ambao wanakutazama kupitia Ukombozi TV, marafiki zako, ndugu zako, nani na nani unatamani na wao wahudhurie?
Natamani familia yangu nzima. Na marafiki zangu.
Mimi naitwa Dismas John, natokea Usa River Kisambare.
Unatokea Usa River, mtumishi wa Mungu, leo sehemu ya pili ya ibada ya ukombozi wa kibali. Ni kwa namna gani unaamini kwamba Mungu anaenda kukupa hatua mpya kwenye maisha yako baada ya ibada ya leo?
Baada ya ibada ya leo, mimi leo ni siku ya pili kufika hapa. Lakini nimeona makubwa kuliko kote ninapoenda. Na hapa sio pa kwanza kuja, lakini leo nimeona matumaini nitafanikiwa. Mungu ni mwema.
Unaamini utafanikiwa na Mungu ni mwema.
Na Mungu ni mwema, nashukuru sana.
Jumanne ni hitimisho ya ibada hii ya ukombozi wa kibali na siku ya kukanyaga mafuta, utakuwepo?
Jumanne nitajitahidi nifike kutokana na upako nilioona leo. Nadhani Jumanne itakuwa zaidi kabisa.
Ndio, kabisa.
Ya, Kabisa, nashukuru.
Waalike watu watatu ambao unatamani Jumanne uwepo nao hapa na kwenye kongamano la Manyata.
Sawa sawa, nitakuja na rafiki zangu watatu. Ambao rafiki zangu watatu ambao nilikopo nao, ambao si zebu huyu, lakini kutokana na leo nilipokutana nao nitaenda kuhadisia na nadhani Mungu ni mwema, nitafika nao.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Emmanuel kutokea Kilala.
Kutokea Kilala, umefika hapa leo katika ibada hii ambayo ni ukombozi wa kibali. Ni kwa namna gani unaenda kumwona Mungu kwenye maisha yako?
Ni kwa namna kubwa, sababu tulikuwa tunateseka.
Ndio.
Sasa tunashukuru Mungu tunapata uponyaji.
Ndio. Na Jumanne ni hitimisho ya ibada hii, lakini pia tunaelekea kwenye kongamano. Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu kwenye kongamano la wiki ijayo, lakini pia ibada ya hitimisho siku ya Jumanne.
Mi kiukubwa tu nawaambia kwamba wakaribie kwenye kongamano.
Ndio.
Wale wenye shida zote Mungu atawaponya.
Hakika. Na wewe utakuwepo kwenye kongamano?
Lazima nitakuwepo.
Asante sana, ubarikiwe kaka.
Nashukuru.